Okay, mambo vipi? Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi once again. Karibu sana tuzungumze mambo kadha kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Kutoka kule nchini Misri ambapo Simba Sports Club wameendelea kuweka kambi na siku ya jana wamehama rasmi kutoka kwenye kambi yao waliweka pale Ismailia na wameelekea Cairo, ambapo taarifa ama duru zinaeleza kwamba Simba Sports Club wataweka kambi hapo kwa siku kadhaa kabla ya kurejea nchini na kuendelea na program nyingine. Na Simba wameelekea pale Cairo. Sijajua kama watapata nafasi nyingi sana za kucheza mechi nyingi za kucheza kwa sababu tayari ligi ya pale Misri imeshaanza kutimua vumbi. Kwa hiyo panaweza pakaa pana ugumu kwa namna yake ama kupata big matches za kucheza na vitu kama hivyo. Mtanzania popote pale ambapo unaendelea kututegea sikio na unapoendelea kunifuatilia. Sasa taarifa zinaeleza kwamba usiku wa kuamkia hii leo Ateba Mbida ameaga rasmi kuondoka kwenye kambi ya Simba pale Misri, na kwa mujibu wa Ansbert Rafael anasema it's over kati ya Simba na Ateba. Nabi Kamara amechukua nafasi ya Ateba kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni. Ikumbukwe dirisha la usajili la kimataifa limefungwa usiku wa kuamkia hii leo majira ya saa 5 na dakika 59 kama sio saa 6. So tayari Simba wao wamemuondoa Ateba Mbida na wamemuingiza mchezaji Nabi Kamara. Kumbuka tulidhania Simba watamuongeza Kaim Diawe, lakini mpaka sasa hivi Simba hawajafanya ingizo hilo. Tusubiri tuone the way ambavyo Simba watakavyocheza, na yote kwa yote tunasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo taarifa zitakuwa zinapandishwa hapa. Mimi naitwa Almachius Kanyasi bwana. Asante and bye bye.